Nawaombeni, shule zote zimejengwa, sekondari, shule za msingi, lakini wazazi watoto mnawazuia kwenda shule. Sasa maadhimisho haya, naombeni wazazi wenzangu, wanawake wenzangu, msikae na watoto nyumbani. Waheshimiwa wanajitahidi kuleta maendeleo, wanajitahidi kuleta shule, lakini watoto mnawazuia. Nimeamua niseme hayo kwa sababu watoto mpaka sasa hivi form 1 wengine hawajaripoti. Ndio maana nimeamua niongee hili kwa machungu, ili watoto tuwaache waende shule wakasome, ili baadaye watusaidie sisi wazazi.
Mama ametoa hela nyingi, ametoa hela kwenye shule. Cha msingi tuhimize watoto wetu waende shule. Hata kama huna mtoto wetu hujapata sare ya kumpeleka shule, mtoto mpeleke na ile nguo ya shule ya msingi akaanze nazo, ili mradi mtoto wetu apate elimu bora.
Mambo yote tulioelezana, mimi nawaomba sana mwende mkayafanyie kazi.
Wa kufanya ziara za mara kwa mara kwenda kutoa elimu ya malezi katika shule zetu. Familia zote ambazo hazijapeleka watoto shule kuziripoti mara moja kwa maafisa watendaji wa kata na vijiji ili wazazi hao waweze kuchukuliwa hatua. Na hilo haijalishi ni mwana CCM au sio mwana CCM.
Sasa Chama cha Mapinduzi kinataka tutekeleze ilani, na katika vipengele vya ilani, moja ya kipengele cha ilani ni kusimamia elimu. Sasa hatuwezi kusimamia elimu kama watoto hawaendi darasani. Ina maana kama kuna mzazi ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi au sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, hampeleki mtoto shule, huyo tunaenda naye sambamba. Kwanza atakuwa amtakii mema mtoto, hakitakii mema Chama cha Mapinduzi, lakini ananyima fursa. Unajua baadaye tunataka sisi tutazeeka, hawa vijana ndio watakuja kuendesha nchi, hawa vijana ndio watakuwa sasa, tutakuwa na taifa ambalo halina wasomi. Kesho tunataka hii wilaya ya Itilima tukikutana na daktari kule Inalo, kwenye dispensary ya Inalo hapo, tumkute dokta ambaye ametoka Inalo. Kwamba nilitoa mpaka Jumatatu kwa watendaji wa wazazi wawapeleke watoto shule, lakini nimewaambia jana tingatinga linakuja. Sitawaonea huruma wazazi ambao hawapeleki shule. Na sasa hivi kuna wale wazazi ambao wanawaficha watoto, wanasema mtoto katoweka. Nakwambia sisi tutakuweka ndani mpaka mtoto wako tumuone, tumpeleke shule. Yule mtoto ni wetu, sio wako peke yako. Mmenielewa na Lugu?
Uchungu wa mwana hasa nani?